So it's important. Mimi kwangu mimi role model ni mzee wangu. Mzee wangu nafikiri labda wazee labda wamjua pia, amepitia mitihani mingi till where he's reached. Yeye ni yatima. Mimi, like I said, I'm privileged, alhamdulillah. Ni yatima and alipitia a lot of bursary bila school fees, and he went through a lot of scholarship paka he reached where he is. Alhamdulillah, he is a lawyer for almost 35 plus 37 years.
Twaomba utueleze zile changamoto ulizopitia wakati ukiwa primary, wakati ukiwa secondary, wakati ukiwa college ama university, zile changamoto ulizopitia, family changamoto, friends, changamoto za marafiki, changamoto za mtaa uliokuwa ukikaa, changamoto za ubarobaro wakati ukiwa uko college. Na college wajua ziko mix, kunde kwa ufu, si ndio? Ziko mix, kuna jinsia ya kiume na kuna jinsia ya kike.
Mashallah, Ustad Swaleh, mashallah. So vile nilioelezea, nilipita through my own setbacks. Seme primary school, secondary school, halfway through secondary school nili change. I reset the button, ni mimi mwenyewe nilishtuka. Na si ati mzee alichange, tulikaa tukazungumza pamoja. Because mimi si ati alikuwa nikienda nikifanya hivi, la. It just kept on happening. Because ilikuwa niko na influence na watu wengine. Lakini si ati influence ni kukaa, ukikaa na wao, subhanallah, kila kitu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashaallah, tayari tayari. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina wa rasulina Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Ama yote ameshazungumza mudiri wetu kuhusu spika wetu wa leo, na si mwingine ni Sheikh Ali Amir Swaleh. Yeye kwa profession he is a lawyer. Mujue wazee, watoto, nyinyi ndio mwa attract watu kama hawa. Sina lugha nyingine mimi nitatumia isipokuwa ukweli ndio huo. Na hivi sasa nina orodha nafikiri kama ya miezi miwili tayari iko booked, kwa sababu hakuna nyingine isipokuwa sababu watu wamejitolea muhanga katika kuwahami watoto wetu. Kila siku mimi huwa nasema presence yako it means a lot to the community, si kwa klasi peke yake. Wewe kwa hapo wewe it has a lot of meaning. Kwa nini wewe uko hapa? Kwa hivyo watoto wetu hawa wanapata morali. Watu wamejitolea wiki hino ambayo tutakuwa na mtoto wetu huyu hapa. Mimi na yeye, sisi na yeye si mgeni. Sisi huwa mara nyingi twenda kwao kule katika senta yao ya orphanage Alwalidain. Kwa hivyo leo kama tubadilisha na viti tu, yeye yuko hapa. Yeye kama alivyozungumza Ustadh Badi ndio alotoa maoni ya watoto wetu, tusikomee hapa peke yake, bali tuwe tuta expand zaidi. Kwa hivyo mimi langu ni kumkaribisha yeye hapa. Najua kuna mambo pengine aona uzito kuja kuyasema yote, lakini sisi tutamfungua kifua sasa hivi hapa. Vijana tuko tayari eh? Haya, bismillahir rahmanir rahim. Subhanallah. Mambo tayari, mambo tayari. Sheikh Ali, jipange, jipange, twaja kwako huko. Here we are. Naona wazee bado mikono inaona haya chini, mikono inaona haya wazee, mpaka vitukuu leo tuvisemeshe. Here we are. Tayari, ready to serve Allah. Here we are.
Ready to serve our beloved prophet. Here we are. Ready to serve our parents. Here we are. Ready to make a difference. Here we are. Saying no to drugs. Let come what may. It's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir! Takbir! Haya, haya. Kifua Sheikh Ali kishafunguka hicho. Topic ulionayo. Topic leo ni nyeti kabisa, ni topic ambayo sote twaihitaji. Asema kuanguka, setback katika kuanguka, wewe ufanye nini katika wewe umeanguka? Pick up something. Leo yuko nayo hapa na inshallah atayamaliza inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullah. Okay. Mashallah, Babu Ali aja yanisifu sana lakini sijafika daraja yake mashallah. Yeye na mashallah ustadh wa every week wako ofisini. Kama amesema mimi ni advocate na ni lawyer, na every week yuko na mimi. Saa zingine mimi nina kazi zake namfanyia, lakini pia nashuku mimi yeye yuaja kuzuru kama mimi nafanya kazi. Mashallah, unajua yeye mrefu, ataangalia zile blinds tu kama mimi nafanya kazi. Atasema leo basi ninakuja kumsalimia tu. Hiyo muhimu, ataangalia desk kama file ziko, atakuja kumsalimia tu. Ustadh najua atataka kazi, lakini yeye kama jiddi yangu siwezi kumwambia ustadh.
Asante, asante bwana, asante.
So mashallah every week atapitia. So tumezungumza I think kuhusu zile opportunities. Mimi kidogo nimechukua, I was taken off guard. Mashallah sikutarajia wazee. Mimi huwa na engage na youth pekee, hata sipendi kukaa kwa desk, nakaa chini. Lakini tuseme it's a first. So nafikiri topic ashawaelezea,
Mashallah, go ahead inshallah.
na ni topic sote tumepitia. Labda wazee kidogo wata hold back, hawatataja, hawatazungumza mambo yao, lakini vijana nataka kusikia pia iliyotokezea kwenu. Jua setback ni failure. Najua vijana wote wajua kilima hii failure, kutoka wadogo mpaka wakubwa. Kwa Kiswahili ni kushindwa. Now tazungumza mix Swahili and English, itakuwa afadhali. So weza kusema yani kwa maisha yako at one point in life failure will visit you. Hiyo 100%. It will visit you na you will fail. You will fail na you will be embarrassed. Mimi nishapitia pia, na wengine vijana wadogo na wazee pia, lakini ndo wamekaa nyuma, si wamekaa mbele. Labda siku nyingine wao ndo watakaa mbele. Lakini like I said, you will fail and you will be embarrassed. Na ni wewe peke yako ndo utajiangalia. Watu wengine wataangalia, but it's you. Lazima ukumbuke failure does not apologize. Haitakuja kwako itasema oh, so lazima itakuja, and it doesn't apologize. Wale wakwambia hawaja fail wote warongo. Hata paka mwalimu wako, mtu yoyote, kila mtu ni mrongo. Everybody has failed. Hebu nionyeshe mikono, nani amefail at one point? Ya, mimi pia mikono miwili. Kufika kwangu hapa lazima utafail. But that opportunity inakutolea a big chance. Once you fail, you reset yourself. Unajua kama Parents wetu, mama zetu, wazee wetu, walimu wetu watatuambia failure is not an option. Lakini mi naona it's the wrong phrase to use. Ni mentality, it's the right mentality, lakini pia kidogo it's the wrong way to put it. Failure is not just an option. Ni ingredient kwa ile recipe ya success. Hiyo ndo muhimu. Because si exams, si kushindwa mechi ya boli, si yani kila kitu, failure is there, it's present. Saa zingine hauta recognize kilma ya failure iko, but it's there. Kuna zingine ni big blows, utajua sasa mimi nina fail. Zingine hutajua lakini bado iko failure. If you look at it, when you fail, you are given the opportunity sasa to identify where you went wrong. You let failure be your teacher. Hiyo muhimu. Hiyo, that's very important. Failure to be your teacher. Mimi nishapitia. Na mimi nitawaelezea my small story, lakini najua vijana pia wana story zao na wazee pia, they have their, kila mtu ana journey yake. Na ni muhimu kuwa na journey yako because it's your way, your pathway. It's your journey. Watu wao sema nini, mashallah. Babu aliyosema here we are, sio? Na mimi nasema it's a journey, not a destination. Hiyo ndo success sasa. It's the journey. You'll be successful at your destination. No, huwezi kuwa success sasa mimi niko successful. Lazima kazi iendelee. Ni kama kidini, utaendelea kuwa successful ukifanya khairat, ukitoa dua, ukiswali. So it goes on. Bado ni journey. The destination ni wapi? Mtu aniambie. Mashallah, mashallah. That's the perfect answer. That's the destination. Kuna mtu akwambia oh ni pesa ni no. That's the exact destination you should think of. Every president, every president, every king, every winner, every champion, every lion, every soldier have felt this. Have felt what? Wanaogopa. They are afraid when they fail. Or they are afraid to fail. Mimi pia, you go into the exam, you're scared. 100% lazima. Watu wakubwa, wazee waweza kwenda, they are going to work, ile failure, ile hofu iko kazini, nitafail, kulea watoto labda nitafail. Yani mentality iko, hakuna age limit. No age limit. So it will always be present. So you have to look at it from both ways, not only your way. Hiyo ni journey yako. Kama vijana naambia ni journey yako. Si kwa sababu lazima upasi mama yanaangalia, ni journey yako. Hiyo ndo muhimu. Na mashallah kila mara nikimuona, unajua maybe once a month niko naye, wale anakuja kutuzuru South Coast. Msambweni kule tuna center yetu. Na he has a base for everything. So hii ni base yake. So through failure, you have to grow from it. Like I said, let it be your teacher. It cannot grow if there is no ground. It cannot be built if there is nothing to Build on. Sasa hii ndio foundation yenu. Nyinyi mumekuja leo already ushatengeza ile foundation. Na najua baba wajua kwa jina kila mtu. Lakini hata yeye kwa wajua, you came now for each week moja kwa talk. Mshajenga ile foundation yenu. Now it's for you to go up. You reset. Computer inafanya ina reboot, sio? Like I said, you grow from here. You build from here. Ingekuwa you're not on the right path, haungekuwa hapa leo. Hii ni one of the pillars mwafatizia. On issue on failure, mimi nitawatajia majina kama yani Ofed, kama nani boxer Muhammad Ali alifail, he was put in jail till he became the champion. Nelson Mandela, lakini watoto wengine labda historia. Yani kuna mtu tumjua sana. Rasul sallallahu alaihi wasallam at one point ngumu kusema, but he also failed. Alienda Taif, akaenda akajaribu kutoa dawa, kuspread awareness ya Uislamu, akapigwa na majiwe. That particular day he failed. True or not true? He failed. But he grew from it. He grew from it and he came even stronger. So musione nyinyi mwa fail tu. Everybody fails. From the best person we know, unimemtaja, to anybody else. So a setback is 3 steps back. Even if you're broken all steps, but you have to build yourself. Sasa hiyo kilma nimemwambia embrace yourself. But embrace, you take in that failure. Nimesema it's an opportunity. Opportunity to reset yourself. Me, I had problems pia, unajua, okay, difference. Mimi, I would say I was also privileged. Labda watoto, they will not have the same privileges as me. Mimi, alhamdulillah, mzee wangu aliniwekea foundation nzuri. But at one point, school iliyoanza mimi, I was on the right path, alafu ulikuwa sasa I was going downhill. But it's not that kulikuwa na issue. Nikifanya mitihani mahali pengine na pass same exam. But if I do it in that particular school, kuna shida. Na si ati daily niko kwa headmaster's office. I don't know, yani kulikuwa na issue. Just big issues. Kila siku napigana na mimi sianzi. At one point tulikaa na mzee wangu tukabofya reset. Tukazungumza baina yetu. Li change school. Na grade zangu ilikuwa si nzuri. Na nikiwaambia mtakuwa surprised. Nilipo change school the first term bila kuambiwa kusoma napata B's, nashtuka zinatoka vipi kwa report. True story, hii ni yangu sasa. My journey. Nilikuwa surprised. Zile grades zimpenduka. Na hakuna mtu ananiambia nisome. But maybe kila mtu anahitaji ile reset button. Lazima uwe nayo ile reset button. Sometimes you don't always look for plan B. You keep with plan A till the end. See, that brings us also to discipline, which will help you embrace yourself. Fikiri Ustadh alimtaja, sijui hicho nani azungumzie, yeye ndo in charge wa discipline leo. Muhyiddin. You have to set your goals. Muhimu. Wataka kufanya nini? And number one, you have to be hardworking. No shortcuts. In life, hakuna shortcuts. Ni only one way. Like I said, it's a journey to success. It's not a destination. You also need to be consistent every day. Working hard ni every day.
And bouncing back. Bouncing back is now, aweza kusema, is a nice way to say failure and coming back from failure. Ningekwambia hapa ingekuja bouncing back, hamungeelewa, ningesema kilma ya failure ina nguvu zaidi. Kweli ama si kweli? Those are your goals. But you have to develop them pia. Akili nikikwambia goals, atasema lazima uwe na ile vision yako. Hiyo ndo muhimu. That vision is important. You have to have the right partners next to you. Marafiki ni muhimu. But lazima uelewe, you all have to be on the right path. Hiyo ni kitu muhimu sana. Even if someone is on the wrong path na ni rafiki yako, inaweza kuwa ni salam salam, inaweza kuwa rafiki yake, lakini if he's going on the wrong path, your vision, you can pull away. You know your destination. Maybe you can even help him to see his destination. Lakini lazima apitie journey yake. Kweli ama si kweli? Everybody has their own journey. No shortcuts. Kiwa atakuja hivi yeye atakuingia kwako alafu afuate his destination, it's not going to work. Iko guidance utampa, lakini hapo ni that's the end yani. With discipline, it's very important to come out of that bubble, that box ya failure. Nani, just vijana footballer, nani best footballer? Kwa nani wampenda footballer gani? Na mwingine? Messi. Mimi simpendi Messi. Mimi nampenda Ronaldo. Kwa nini? Mi my opinion eh. Sasa boli, unajua boli za kuleta controversy hapa, tukakaa tukazungumza mpaka kesho, tuka hakuna tena talk. Mimi napenda Ronaldo. Kwa nini? Messi has the natural talent. Na Ronaldo hard working. You look at from where he started to where he is. I'll mention another of them, and I've already mentioned again. We all know him. We all love him. He raised awareness. How many? We are almost 1 billion plus in the world. It's because of his discipline. If he didn't have that particular kind of discipline, we wouldn't be here today. Kweli ama si kweli? There's nobody like him. I'll mention to you footballers, presidents, but there's nobody like him. So like I said, it's your own journey. Mwenyezi Mungu alimuonesha journey yake. And he led us to, or he is leading us to the destination, which is success. We're all avoiding failure. You cannot avoid, but we are trying to learn from it and evolve from it. Wajua sasa these words I'm talking about are difficult pia kwa wazee kuelewa. Wajua zamani failure mzee atatoa rungu, atachapa mtu. Lakini sisi now we are different. No, si kwa vibaya wazee, yani, but we are different. Tuweza kukaa tukafikiria, okay, now where do we move from here? Lakini lazima waelewe wazee pia, to reach where they've reached si rahisi. They've passed through a lot. I'm sure mko na, you have your own models, role models. Naweza kusema pia mmoja probably would be him. He has brought you here. Mimi sikuwaleta. Mimi ni ile WhatsApp picture inaandikwa na picha it was just changed pale. Labda tangazo mpaka msikitini, yeye ndo amewaleta. He brought you. Ile imani anayo, yani all what I'm talking about, rejea tena kwa dini. I'm giving you all these big lectures, but go back to deen. Uislamu ni kitu muhimu sana. The core values explains everything.
Like I said, I just gave you a small example about what happened previously kwa when Mtume alikwenda kwa nini, kwa watu wa Taif, akafanyika nini? He failed. So iko examples zetu sisi Waislamu we can follow. Lazima uwe na ile imani to motivate yourself. Sasa yeye ametaja orphanage yetu South Coast. Watu wengi wawaja ama wasema watakuja. Sisi hatuhitaji kitu. We want somebody to come and sit with the children, sit with the girls, the boys. Mimi naweza kuambia nyote hapa mko privileged. Mimi am privileged, but you are even privileged. You're alive. You're well. Wow, they've been through a lot more than you. Sitaki kutaja zingine tragedies waliopitia si nzuri, na kuna watoto, yani it's si kitu lazima mtu anaweza kuembrace kichwani pia, lakini imani yake every month is there. Unajua mtu akikuahidi kitu kufanya khairat si rahisi. Mimi nitafika, nitakuja kufanya. Every month yuko pale. Na Sheikh Abu Shuraim pia yeye yuaja, Ustad Badr, what they're there. Na they make a difference. Unajua mimi nikienda, we have about 90 girls and 70 boys. So mimi sina, I don't have sisters, but now I have 90 sisters. Sasa mimi nikizungumza na wao kama hivi, waona huyu ndugu yetu, tutaelewa tu. Ile core subject haitaingia kichwani the way he explains. He sits for half an hour only and he changes the mentality of a setback. Mashallah, mashallah, tandabusu kichwa. So it's important for you to help people also. That's also you're setting your discipline. Like I said, all of you are privileged. I'm privileged also, but all of you are privileged. Kila siku lazima utoe kitu. Utaona huyu yosema nini? Wako maskini kila mahali. Una 50 shillings, ukibakia na change, toa kitu. Hiyo pia hujui Mwenyezi Mungu atasaidia, ile mentality yako pia ita change, ile imani yako ita change. With your discipline pia, you wake up in the morning. You wake up in the morning kwenda kazini, you aim for that promotion. To avoid, say you aim for that promotion. You aim to do well in those exams. You aim, utaamka asubuhi kuongeza tu sura mbili ama sura tatu tu. Already you're avoiding a setback. You're going ahead. Hizi ni vitu ndogo ndogo. You're not going through a shortcut, you're going the right way. Like I said, success is a journey. It's not a destination. Hiyo sasa ni yangu, si hiyo, yeah. But ameleta, here we are, this is yours now. This is your foundation, mutaanza hapa. Ama mushaanza, siyojui. So it's important. Mimi kwangu mimi role model ni mzee wangu. Mzee wangu nafikiri labda wazee labda wamjua pia. Amepitia mitihani mingi till where he's reached. Yeye ni yatima. Mimi like I said, I'm privileged, alhamdulillah. Ni yatima and alipitia a lot of bursary bila school fees, and he went through a lot of scholarship paka he reached where he is. Alhamdulillah, he is a lawyer for almost 35 plus, 37 years. Lakini for the past 35 plus years hajasimamisha khairat, yaendeleza. Every option or every opportunity ya khairat anatoa. Na unajua astaghfirullah pia hasikii maneno, na yeye ni mchoyo sana. He's very selfish mzee wangu. Why? Ikitoka hata alikuwa na events na Ustadh Babwale, kulikuwa na contribution tutaka kutoa. Sikiza, mimi I'm 62 eh?
Lazima mimi nitoe, wewe usitoe. Nikamwambia sasa kila mtu, mimi naweza kufariki kabla, mimi am 62 bana. Wacha mimi nitoe kwanza. Yeah. Saa zingine lazima tupambane naye. Nafikiri ndugu yangu ankuja 2 weeks. Lazima tupambane naye. No, no. Mimi am 62. Ambia Yuba vipi? Yani very difficult. Sasa naambia wewe sasa utaka janna peke yako. Wacha sisi pia tutoe kidogo. Asikii maneno. Yani mashallah amefanya khairat nyingi whether anyway, yani si lazima nitaje because amepitia difficulties in life. Taambia story zamani, alikuwa yani same age kama vijana, alikuwa anasema sili pilao, alikuwa sisikii kula pilao mimi. Anasema nala kila kitu pilao bana, siwezi kula. So one weekend akanichukua, akasema kulikuwa na kama cerebral palsy hizi lakini in South Coast. Akanichukua, akachukua na chakula na nini. So tukafika pale nikaona watoto wanaishi vipi na how privileged I am. Alhamdulillah, I'm full, I'm alive na niko full, kila kitu iko sawa. Cerebral palsy, they're not as privileged as us. Sijui kama umeona ama somebody who is deaf, somebody. So nimeona mimi nikaanza kulia, mtoto mdogo. Subhanallah, niliporejea nyumbani mezani ni pilao. Nkala tena sikuzungumza, pale pale nkala mpaka mama anshtuka. So you see, that's also a way I've already come around that obstacle, nishapitia. So kama vijana mshaona sasa, you have to move on from that. Na kama wazee lazima muelewe, you have to look for an optional or a reset button kusaidia vijana ku overcome hiyo failure, to embrace it. Don't remain inside the box. Okay, come out of the box, open the box. But mimi nitakwambia don't open the box. Kata ile boxi kabisa. Pop the bubble. Kata ile boxi kabisa and come out with force. When you come off a tragedy, failure, sasa utakuja. Now mimi nina morali, discipline niko nayo, I'm going. First day, second day, first week, second week, the third week aona kidogo ya wear off, ya shuka sasa ile. It's not the same as how you started. It should be consistent. That's why you should have the right partners around you to guide you. It doesn't have to be mzee. Ikiweza kuwa mzee wako, inaweza kuwa mamako, inaweza kuwa ndugu yako, inaweza kuwa Babu Ali. Like I said, I've seen him bring everybody together. Si rahisi pia. Like I said, ni imani pia kuja. Waweza kusema somebody, I'm wasting my time, but he's coming for 20 minutes, 30 minutes to come and sit here. Ana vitu vyake ataka kufanya. Today is Friday. Takuja swali isha atatoka. Kweli ama si kweli? So ni muhimu sana to take that setback, to take that failure like it's a lesson learned. Let it be a teacher. That's the main thing. Mimi nishapitia, I've had problems in school na nika change. Like I said, as soon as I changed school, subhanAllah, I didn't even expect a reset button lilipiga tu. All of us will pass through struggles. Like I said, it's our journey, yeah? A journey, a success is a journey to, it's a journey, not a destination, yeah? That's the main thing you need to know. Always, you put that in mind. Morali ikivunjika, you think about it. Your destination is only one place. You have to be hardworking also, vijana. Hiyo mwasikia kila siku, najua waambiwa skuli na nini. But baina yetu sisi, hardworking with the right surroundings. Tuseme sahii wasoma exam, waweza kusoma na mwenzako. I know labda primary, secondary hakuna study groups nyingi, but it's good to have a study partner. You will avoid the setback.
Because you will be together going forward. Like I said, you're trying to avoid the setback. It may still come, but maybe you're on the right path. Anybody has any questions? I think, I don't know if I've covered everything.
Mashallah.
Yeah.
Mimi nitaanza kuuliza swala langu la kwanza ili sote tupate faida, alafu na mujiprepare na masala ambayo niko nao. Ningeomba kukuuliza kwa niaba ya wanafunzi na niaba ya wasikilizaji na niaba ya wafaidikaji wote katika channel ya Abu Shuraim. Ningeomba kukuuliza bwana lawyer Saleh, changamoto zipi ulizopitia mpaka ukaweza kufikia hapo ulipofika, ukaweza ukamaliza degree? I think kuna master, sio? Ama degree? First degree, sio? Master degree. Akona master degree. Kwa hivyo tutamtarajia in the next 2 years atakuwa na PhD. Semeni amin. Atakuwa he's a doctor. Semeni amin. Inshallah. Tutakuombea dua ufike huko, and then after in the next 2 years, 5 years coming, tukuombea pia uwe profesa. Semeni amin. Profesa. Semeni amin. Inshallah. Mwenyezi Mungu atakufikisha kwa dua za watoto na wazee hapa waliokufungulia kifua chao. Twaomba utueleze zile changamoto ulizopitia wakati ukiwa primary, wakati ukiwa secondary, wakati ukiwa college ama university, zile changamoto ulizopitia, family changamoto, friends, changamoto za marafiki, changamoto za mtaa uliokuwa ukikaa, changamoto za ubarobaro wakati ukiwa uko college. Na college wajua ziko mix, kunde kwa ufu, si ndio? Ziko mix, kuna jinsia ya kiume na kuna jinsia ya kike. Pengine inshallah utaweza kutuelezea changamoto ulizopitia. Shukran.
Mashallah, Ustad Swali, mashallah. So, vile nilioelezea, nilipita through my own setbacks. Sema primary school, secondary school, halfway through secondary school nili change. I reset the button, ni mimi mwenyewe nilishtuka. Na si ati mzee alichange, tulikaa tukazungumza pamoja. Because mimi si ati nilikuwa nikienda nikifanya hivi, la. It just kept on happening. Because ilikuwa niko na influence na watu wengine. Lakini si ati influence ni kukaa, ukikaa na wao, subhanallah, kila kitu ya kuangukia wewe. Mimi siko skuli, ni mgonjwa, lakini lawama yatokezea. Vipi mimi siko skuli, ilotokezea iko skuli. So these are the signs. Sijakwambia nenda ka change skuli, ba uende uzungumze na mzee, but yani it's just an example, ni mfano tu. Kumaliza alhamdulillah, nikalekea, nikafanya vizuri, nikalekea university na nilisoma nje, nilisoma Ulaya in London. Na nilikuwa mimi sitaki kwenda, nilikuwa nishafanya, nilikuwa nataka application, nataka kufanya hapa pa Nairobi. Alhamdulillah nakupenda. Akasema mzee asema lazima upate exposure, lazima usafiri. So kasafiri na alikuwa niko peke yangu, lakini najua mzee mashallah kidogo military, hakuna mchezo yeye. Sasa kama niko kule nilipoanza, mzee alikuwa hatoi pocket money, unajua. Mbe sasa mimi nishaanza university, naenda katafute job sasa. Alikuwa mimi ni waiter. Sijui unajua ile Starbucks zile, kwa naenda nasafisha nini meza kwa university. Hiyo ndio ilikuwa job ya kwanza. Nasoma maybe 30, no, 48, oh no, 36 hours, 48 hour week. Through the week you have these hours. Alikuwa nikipata sasa pocket money pale. Alikuwa nikisupport. Unajua mimi supporter wa Arsenal, unajua sasa. Kwa sasa hiyo pocket money yangu naweka, lakini naenda kununua tikiti alafu nilikuwa siweki pesa nyingi sana. Sasa mama mzee hajui, mama naenda nasoma naye, lakini sasa ile Saturday ikiwa pesa once a month, pesa zishakamilika, naenda nakata tikiti. Lakini mama alikuwa yakasirika, sasa mzee kwa nini bana, wape pocket money?
Wacha wafanye kazi. Nilifanya kazi Starbucks, ile shati yaitwa nini, Next, pia nilikuwa nabeba maboksi pia nastia. So hiyo pia ilikuwa ni vile naambia ni role model yangu. He showed me the right path also to be hard working. Na niliregea holiday sasa, kuregea kule niliambia vipi university? Kumix na wasichana nini, nielezea. Nikamwambia niambia ukweli. Sasa tunkaa, mama yuko, sasa mnazungumza nini? Sasa nikamwambia, sasa mzee anambia sisi mimi ninakwenda university, wewe hujui. Wewe sawa utaona, utafanya, you'll see everything. Now you'll get all sorts of distractions. So don't let it take you back. Wewe kumbuka nini? Kitu kimoja, wewe kumbuka wewe ni Muislamu. Your core values kama Muislamu ni muhimu. Apart from that, sasa wewe you're open. As long as hiyo iko kichwani, itakuguide. Itakuguide in which direction to go. Na alhamdulillah ilinisaidia. Je, ni ngumu kuzungumza, sijawahi kushika sigara mimi maisha yangu, lakini vita kupigana ilikuwa sana. Hiyo ndio ilikuwa shida, mambo ya sigara, lakini kila siku ilikuwa sasa vita, ilikuwa issues. Hiyo ndo problem kubwa hiyo, lakini sasa tusha clear. Waje sasa tushakuwa wazee, tushakuwa mababa, hakuna tena sasa hiyo. But hiyo lazima sasa everybody atapitia mambo yake, difficulties zake. So hiyo ndo what was the main problem kwangu. Na nilipoenda kule, I went through a hard working journey through university, nikamaliza, nikamwambia bana mzee nitaka kurejea. Nikamwambia no, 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 no. Lazima ufanye masters. Nikamwambia okay, nitafanya kazi 2 years. Nitafanya, lazima sahihi. Ile momentum ya kusoma isipotee. That's why ile journey yenu, if you're on the right path, tuseme sasa okay, saa zingine mtu hana ile needs za kuendelea, ushapita, ushafika university sasa, ushamaliza, ama ushafika secondary school, you know the next step, go to university. Ikiwa you have an opportunity, understandable. You have an opportunity to study further, understandable, you go further. Ona, nafikiri brother amekuja, yeye pia alizungumza, yeye pia alikuwa matata kama mimi. Eh? Na mashallah tulimaliza pamoja, tulikuwa pamoja tulipoenda Ulaya, so pia tulisaidiana. So alhamdulillah, like I said, you have to choose your partners. Sometimes it may not be your brother. To avoid a setback, you choose a few people. Sometimes it's on your own, hauna mtu. It's only Peter. And when I was in my last year of university, I decided now I wanted to get married. You know, enough is enough. Mimi nishachoka sasa. Mzee ashtuka, kaambia bana, angalia, acha tu. So alhamdulillah, nilioa and I finished my masters. Alhamdulillah, alikuwa I was already married. I had already settled down. So alhamdulillah, this is where we are. Ama here we are. Yeah? Yeah. Any other question? Lawyer. Okay, initially, I wanted to be, I had a few options. I wanted engineer. Ilikuwa sitaki medicine. معلش, takuwa honest. Maths ilikuwa X na mimi. Yani nilipata ile form 4 nikapiga maths ile B, nikasema alhamdulillah. Ilikuwa mashallah ni English, history, Kiswahili ilikuwa A. Yeah, so nilipopata ile opportunity ku drop, ka drop zote. Nikabaki na zile. So nikaona my strengths. Sasa ukimwambia mwanafunzi, mtoto bana, angalia, hey, medicine is the path, medicine. You know, sometimes it's not difficult. But also lazima uelewe kitu kimoja. You have to look at the opportunities duniani. Yeah, these days pia doctors have the most money, even more than a lawyer. What's your destination? Your destination is Jannah, but your journey, you want to provide for your family. See? So for me, I already had a good base. Yeah, it was. Then I decided I want to do accounts, which is not a bad option. But then Leona, Mzee is a lawyer, and we convinced, we said maybe we keep the legacy going. Na pillars ameset ni muhimu hata kwa ofisi, na vile niliambia The things he does. Kitu cha kwanza ofisini ni uaminifu, kwa sababu una amana za watu. Vile ninawaelezea through the talk, foundation yenu ni hapa na dini. Hiyo ndo muhimu. So that's what made me choose, because you're also leaning on both sides. The foundation is giving me in the office to start work, but also the lessons he's giving me while we're there. Mi pia nafanya mambo ya, tutafanya na brother mambo ya urathi, naweza kushtuka vitu ukiona akasema, lakini it's the right path, the right pillars he's shown us. That's why I ended up doing law. But I had other options. I had not other options, I had other options in mind. I was thinking, okay, should I go this way? Should I go that way? Then nka sieve through, nka decide to do law.
Wazazi walikuwa advise ama wewe mwenyewe ulidecide?
On that point ilikuwa, okay, mimi I had a few. Alafu tukakaa pamoja and we looked at every opportunity. Sasa an example, piloting. Piloting, everybody is doing piloting. How many aeroplanes are in the world? Everybody you know is doing piloting. He's like, listen, now you look at the front. Will you be able to provide? What's your journey? Will you be able to provide for your family? What are you going to do? Okay, engineering. Engineering is a good job, but also it's not easy also to get a job with an engineer. As a doctor, okay, it's not difficult to reach a doctor. You're going to do 7 years, but 100%. Zamani, mzee wangu anielezea, a starting salary for a lawyer is more than a starting salary for a doctor. The doctors get, I think, 50, and the lawyer gets almost plus. But now it's triple the other way around. The lawyer starts with 40,000, 50,000. The doctor starts almost 100 and something. And he doubled the price. So you can sit na kijana wako and you sieve through. There are different ways to go, but you sieve through, you look at the problems. Kama kamzee, you are like an old man, ama baba, you sit and you discuss. Yeah, if you tell him you have to go through this path, you're not making it easy for him. Nani atafanya hizo mitihani? Nani atasoma? Si ni yeye? You're telling you have to go, this is the only option. No, you sieve with him and you discuss. It's also, now what I see now, pia kwa rafiki zangu naambia, angalia, just discuss with him, zungumza naye, give him other options. No. Lakini unajua huyu mtoto wake angekuwa daktari, say no, you have to go through this way. Maybe he doesn't want to be a doctor, he wants to be a dentist. Yeah, part of medicine, but he wants to go another way. Like hiyo ndo sasa mimi fikra yangu. That's why nilimwambia ustadh, nilimwambia engage na watoto in different ways. So now if you're going to talk with them, you'll just have a talk with them, everybody will go, like I said, they'll reset to the next day. Now, mashallah, he has put forth yani multiple skill sets, the carpentry, and those other options. But it's not for these kids, ni later on. But if you provide a base like the first aid, they can help each other without even you knowing. A basic skill set you should have. Hiyo ndo muhimu. Exposure to go to, let's just give an example, maybe Haller Park, or to clean the ocean. Mwatoka pale mwakasafisha beach pamoja, ama mwasafisha Mombasa. Ile sense of giving back to the community, ile imani pia yaregelea. Si pesa nyingi, na 200 shilling wana nenda kila mtu anunue biskuti, box ya biskuti pamoja, labda muende mahali kidogo, it's not as privileged as you are. Bado maona you're not privileged, not as privileged as you are, and you go and you help. Ama mwende na ball yenu, mwende mucheze na wale watoto. Ujue labda mtafunga pia, but ukija center yetu kule wasichana watawafunga. Muulize ustadh. Undefeated, wanatandika Sheikh Khalifa 7-0. Yeah. So wale ni champions. Sasa mkija na vijana na wasichana wetu kule, you know, it's, but now this is just a general view naambia for how to guide also the young. Kwa sababu sisi tumepitia. Sisi wazee wetu ni old school. Say okay, we are trying to mix it together to see. In hiyo sasa ndo I hope nime
Jazakallah khair. Pengine ni Ni concluding. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Ali, leo ni topic ambayo mimi nafikiri ingependelea kila ajaye basi aje na topic kama hizi tupika morali ya watoto wetu. Manake kwa nini vijana wetu wanakuwa failures? Kwa sababu wanaitukua failing as ni yeye ni kuwa he's not capable. Yeye akianguka basi he's not picking something. Kwa hivyo hino topic umeileta, nimefurahi sana mimi, manake ndio core ya vijana nyinyi, ambapo mara nyingi mnapoanguka basi hujiona wewe hufai. Na nilikuwa nikiwapa quote ya kusema failure is an event, is not a person. Mara nyingi huwa nairudia. Kwa hivyo pale unapoanguka vijana, huwa si wewe kuwa hufai. Nikawapa mifano mara nyingi mimi, kwa kuwa ina team kama Manchester yacheza na Arsenal. Vijana nisikizeni vizuri, eh? Manake hapa ndipo mahali ambapo tunawakosa vijana wengi, wanaingia katika madragi, wanaingia kula marungi, kwa kuwa yeye afikiria he is a failure. Kwa hivyo kama he is a failure, what is next? He's not looking forward to anything. Haoni tena yeye ana kitu, hali ya baadaye atakuja aje awe mtu fulani, anafuta katika fikra yake hii. Hii ndio shida kubwa ambapo failure is an event. Ukifeli wewe mara moja, ujue ni event, ni tukio tu lile ambalo wewe umeanguka, lakini if you go deep, wewe you pick up something katika ile failure yako. Fail is a first step, first attempt in learning, FAIL. Kwa hivyo when the answer is no, that is where you get excited. Nani atanifasiria hii maneno haya? When the answer is no, that is where you get excited. Ha, simama ueleze. Ndo hapa kwangu. Tuambie hebu, tupe faida na wewe.
From the quote you have listed, what nimeelewa na nimeunderstand ni kwamba kitu ambao kinafanyika sana, ukikatazwa kitu unapata ile hamu ya kuifanya tena, sana sana inaokaa kwa sisi vijana na watoto wadogo.
Okay, you are almost there, karibu umepata. Jazakallah khair. When the answer is no, lolote utakalofanya wewe unkuja ukapata D, that is where you get excited. Kwa nini mimi ninapata D? Eh? Kwa nini mimi ninapata D? Unaanza motisha mpya, that's where you get excited. Mimi hii D naipata sasa, lakini next exam mimi hii D sitaki tena mimi. Kwa hivyo hilo ndio jambo ambalo kubwa katika wewe, katika maisha yenu, haswa nyinyi ambayo haya aliyoyazungumza ni kuwa utayakuta tu wewe. There is a day where you are going to fail, whether in business, whether in school life. Lazima kuna mahali utakuta ukuta, halafu sasa pale sio mwisho wa barabara kabisa. Amemtaja boxer ambaye he was my favorite boxer, huyu Muhammad Ali. Huyu amesomesha dunia. Muhammad Ali amesomesha dunia. Asema, the toughest opponent I ever fought was my mind. Hakuna katika wale ambao mimi ninapigana nao ni akawa mgumu sana kupigana naye, basi nilikuwa ni akili yake.
Ndio iliyokuwa akimwambia wewe, huyu atakupiga, huyu ana nguvu zaidi, huyu ana musuli yake iko kadhaa. Alikuwa apigana na akili yake zaidi kuliko anavyopigana na yule opponent. Haya ndiyo mambo ambayo yapita kwenye fikra zenu, kwa kuwa mimi siwezi, mimi nitashindwa, mimi nishapata D, ina maana mimi sifai tena. Kwa hivyo hino ndio message ambayo ametupa leo mtoto wetu, ndugu yetu Ali Advocate hapa. Kwa hivyo vijana, kwa nini huwa twawaleta vijana kama hawa sisi? Manake nkisema kama mimi mara nyingi nafasirika kwa huyo wakati wake ushanipita mimi. We hujui kitu gani hivi twapambana nacho. Kwa hivyo hutafuta watu kama hawa, they are still fresh. Huyu hayuko mbali kwa umri, yeye na ndugu yake hapa hawako mbali na umri wenu. Kwa hivyo huwa ni kielelezo kikubwa sana. Isalil mujarrib wala yusalu tabibu. Saa yote ikiwa watakaijua dawa usije kwangu mimi. Mimi ni daktari, nenda kwa yule aliyoitumia dawa ile. Ni hawa ambao twawaleta. Kwa hivyo mahali walipofikiria, muwe ni mfano nyinyi, useme kesho mimi nitaka kuja kaa kiti hichi hapa na mimi nitoe speech, I am a doctor, I am a lawyer, I am an engineer. Ndio sababu kubwa tukipata kama hawa vijana ambao wana relate na nyinyi, ili muje muone kitu gani walipita, ndia gani hawa ndio wakaja wakaweza kukaa kwenye viti kama hivi leo, wana family zao, wana watoto wao. Kwa hivyo vijana, mimi nazungumza na nyinyi, we nani, tuwe pamoja hapa tafadhali. Kwa hivyo failure is an, nasema nini? Hebu rudia, sisemi mimi. Failure is an event, is not a person. Huwapa mfano mara nyingi mimi, Manchester na Arsenal wacheza, Manchester wakawafunga Arsenal goli 3. Najua Manchester wafurahi sasa hivi, lakini naje huko bado.
Unajua Arsenal watashinda.
Okay, anaambia niugeuze mchezo mimi. Lakini mimi mangu Manchester, mimi si Arsenal. Kwa hivyo tuangalie tutamfanyaje Arsenal. Kwa hivyo 3 wamefungwa Arsenal. Kocha hasemi haitimu half time, hii timu naitoa kabisa, haifai. Anakaa nao, anawaeleza vipi walifanya nini mpaka wakafungwa. Ambiwa goalkeeper, wewe umfungwa 3 watoka sana wewe. Huyu namba 5 ambiwa waletewa mpira, you are too slow wewe. Wewe watoka wachelewa kufika. Akawageuza wale maplayer wote, hatolewi mplayer hata mmoja. Akasema kama hii timu imfungwa mimi nawatoa. Anawapa method, anawarakibisha, wanapigwa firimbi, wanarudi. Wakirudi Arsenal wanaanza kukomboa ya kwanza, wanakomboa ya pili, wanakomboa ya tatu, mpaka wanawafunga Manchester goli 1. Inakuwa 4-3. Hivi ndivyo ilivyo. Pale utakapoanguka wewe, tafuta ulikosea wapi. Kama ni kukupa tuition mwalimu, kama wewe time kubwa uko na simu, wewe ndio ukafeli. Time yote wewe angalia vibonzo, wewe huna kazi, wewe ni hii, afeteza hivi, afanya hivi, akirudi hivi, wewe hii ndio shughuli ulionayo. Kwa hivyo ujirakibishe pale ulipo, ndipo wewe utakuja uweze kufaulu katika mtihani. Kwa hivyo mimi nashukuru sana nafasi ambayo Sheikh Ali na ndugu Swale hapa mumekuwa na time kuja kutuelimisha mulifika vipi mahali ambapo nyinyi mupo. Kwa hivyo vijana, wiki ijayo yale tulosoma kwa ndugu yetu hawa wawili, yale maswali ndio yatakayokuja hapa. Na kumbukeni tayari sponsor wameshatoa cash na wametoa na zawadi vile vile. Kwa hivyo Kitu chengine ambacho amekizungumza Ali hapa, advice yetu ambapo tuko katika kujitayarisha hivi sasa. Nisikizeni vijana. Harub, tutakuwa nani yuko wapi nani? Muhidin, utanipa majina wale watoto ambao hawako disciplined, hatutawachukua kokote, na mimi nawajua. Tukikaa hapa they are totally not here. Tutakuwa, usije uje ukasema kuna ubaguzi. Twenda Haller Park kwenda angalia wanyama siku nzima. Kuna siku tutakwenda kwenye poti, watatembezwa na maboti. Kuna siku tutakwenda mitambo ya simiti. Kwa hivyo when you have no discipline here, wewe huko ujue hutakwenda. Na nishaanza mimi kuwajua hapa. Kwa hivyo muhakikishe hapa mukija muko mumetulia na mujue hawa wanaokuja hawa wana kitu kikubwa nataka kuwapatia. Kwa hivyo mimi nashukuru, jazakallah khairi Sheikh Ali kwa juhudi yako, kwa nafasi zenu nyote kuweza kutupa mambo yenu, mkaja mkatuunga katika klasi zetu hizi. Mungu awajazie khairi, Mungu awajalie kila la mbali lenu alilete karibu. Amin. Kila zito Mungu aliwafanyie mepesi, na kila mafundo Mungu awafungulie insha Allah. Ya Rabbi Mola wangu, taqabbal minna innaka anta samiun alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Allahumma ya muallima Ibrahima allimna wa ya mufahima Sulaimana fahimna birahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir aslih lana sha'nana kullah ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Mungu amjalie alotoa sadaka hii leo hapendi kutajwa. Mungu amfungulie milango ya kheri. Mungu amtilie baraka kila mazito yake amuondoshee. Mungu amtilie baraka kwa kila analolifanya liongoke insha Allah. Nawaomba wale wa vijana mtakaopopata hino basi iwekeni mpaka baada ya swala ndio mtaweza kukula chakula. Musileni hivi sasa, ina disrupt mpaka swala pia. Kwa hivyo pokeeni, lakini au sijui nani Muhidin tawapa kabisa sasa hivi au baada ya swala ha? Basi lakini wasile ha? Sheikh Muhsin wasemaje? Baada ya swala basi baada ya swala mtakwenda nyuma, kuna tabaruk ambayo yule ambaye itoa inshallah tuzidi kumwombea Mungu, na tuna wagonjwa wetu pia Mungu inshallah ambao wako nje, majirani zetu hapa, Mungu awafanyie sahali, Mungu awafu katika mtihani wale ambao Mwenyezi Mungu wako nao hivi sasa. Jazakumullah khairi, shukran wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.